NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwenye upande wa madini, kikubwa sana Baraza la Taifa la Mazingira tunahusika katika, kabla mradi wowote haujaanza wa uchimbaji, ni lazima kufanyike tathmini ya athari kwa mazingira. Kwenye tathmini hiyo itaainisha jinsi ambavyo utunzaji wa mazingira utafanyika, na tathmini hiyo wakati inafanywa, lazima uangalie sheria zingine ambazo zinaruhusu uchimbaji wa madini. Sheria kubwa sana ambayo pia itahusika ni sheria yenyewe ya madini sura ya 123 marejeo ya mwaka 2019 pamoja na kanuni zake ambazo ziko nyingi, lakini kuna moja ambayo iko mahususi kabisa katika utunzaji wa mazingira, nayo huko inahusika. Kwa hiyo sheria ya mazingira inapotaka tathmini ya athari ifanyike, pia kuna chapter ambayo inaonyesha utunzaji wa mazingira utafanyikaje. Kwa hiyo tunapokuwa tunapitisha hiyo, tunaangalia hiyo chapter imekaa vizuri, basi tunaona kwamba kutakuwa kuna utunzaji mzuri wa mazingira, na tutakapokuwa tunaufuatilia mradi huo, tunapofanya upelembaji, basi tutaangalia wanavyofanya shughuli zao, wanatunza mazingira, na kama watunzi mazingira, basi tutakwenda kwenye kuangalia hiyo chapter ilikuwa imesema watafanyaje na wao wanafanyaje. Basi kutakuwa tutatoa maelekezo, lakini pia anaweza akaendana na kutoa adhabu ambazo kama ni uchafuzi tunaweza tukaangalia kwenye vipengele vya uchafuzi, lakini kama tu ni kuto kufuata tathmini ya athari kwa mazingira ambayo walifanya walisema wataifuata, basi tunaweza pia tukatoa adhabu kutokana na sheria ya tathmini ya athari kwa mazingira. Sheria hii ya mazingira ina kanuni nyingi, kanuni ambazo ziko mahususi ambazo zinaendana na uchimbaji wa madini ni pamoja na kanuni za viwango, ambayo kuna kanuni ya viwango vya udongo, kuna kanuni ya viwango vya kelele, udhibiti wa kelele na mitetemo, kuna kanuni ya viwango vya hewa na kuna kanuni ya viwango vya maji. Uchimbaji wa madini unatumia kemikali nyingi. Kwa ili aweze zile kemikali kuzitupa kwenye mazingira, anapaswa maji yaliyotokana na uchimbaji wake yafikie kwenye viwango ambavyo vimeonyeshwa kwenye kanuni, viwango hivyo ambavyo vimetengenezwa na Shirika la Viwango Tanzania, basi kanuni hiyo ndio inafanya uchimbaji uende vizuri. Lakini kanuni nyingine ni kanuni ya taka ngumu ambayo inaongoza kote kwenye uchimbaji kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo wanapaswa kutunza taka ngumu zinazotokana na shughuli zao kama kanuni zinavyoelekeza. Lakini pia kuna kanuni ya taka hatarishi ya mwaka 2021 ambayo inaelekeza jinsi ya ku handle taka hatarishi, jinsi gani uzihifadhi, jinsi gani uzisafirishe, jinsi gani na uzitupe moja kwa moja. Kwenye hiyo kanuni kumesajiliwa watu mbalimbali ambao wanahusika na kushughulikia hizo taka hatarishi, aidha kwa kuziteketeza ama kwa kuzirejeleza katika matumizi mengine. Tunashauri wananchi wote waifahamu sheria ya mazingira, wafahamu wito wao, lakini pia wafahamu raha ambazo wanaweza kupata kwenye hii sheria, ikiwepo na mojawapo ya kuleta kero zao kwenye baraza ili tuweze kuzishughulikia. Kero kama moshi, uchafuzi wa vyanzo vya maji, kelele, zote hizo tunazishughulikia tukipata taarifa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.